Faslun, hiki ni kigawanyo katika kueleza masala ya somo. Tumemaliza habari za swala na tukaeleza kidogo zaka. Sasa tuingia katika masala ya somo, na hii faslu hino hasatan yaeleza wakati gani huwa ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhani. Yani utajuaje kwamba kesho Ramadhani lazima ufunge? Ramadhani yathubutu vipi? Ndio fasli hii inaeleza. Asema yajibu somo Ramadhana, inapasa kufunga mwezi wa Ramadhani biahadi umurin khamsa, kwa moja ya mambo matano. Ikipatikana moja katika mambo matano, basi lazima kesho ufunge Ramadhani. Ahaduha, ya kwanza yake, bikamali Shaabana 30 yawman, kwa kukamilika Shaabani siku 30. Mwezi wa Shaabani ukikamilika siku 30, basi siku ya pili yake lazima ufunge somo Ramadhani. Ikiwa leo ni tarehe 30 ya Shaabani, umemaliza leo, basi kesho itakuwa nini? Itakuwa Ramadhani. Wathaniha, jambo la pili ambalo kwamba likipatikana huwa lazima ufunge kesho mwezi wa Ramadhani, biruyati lhilali, kwa kuona mwezi wa kuandama ule. Umetizama mwezi leo tarehe 29, mkatizama mwezi mkoona mwezi, kuonekana mwezi, basi lazima siku ya pili watu wafunge Ramadhani. Biruyati lhilali, kwa kuona ule mwezi wa kuandama, fi haki man raahu, katika haki ya mtu aliuona. Mtu yoyote ambaye kwa amemuona mwezi basi lazima afunge. Wa in kana fasiqa, na ingawa yeye mwenyewe ni fasik, na ingawa huyo aliuona ni mtu fasik, lakini katika haki ya mwenyewe lazima yeye afunge. Sasa kenda kitoa habari siaminiwe, basi watu hatofunga, lakini yeye baada ameuona lazima atafunga. Sasa hii ya pili kwamba mtu ameuona hata kama yeye ni fasik lazima yeye atafunga. Sasa akiwapata habari wale watu wakipokea habari yao kwa kumsadiki lazima atafunga na wao. Ikiwa simsadikishe hatafunga, si lazima kufunga, kama tulivyokuja katika ino ya tatu. Katika ya nne yateleza. Wathalithuha, na ya tatu yake, bithubutihi, kwa kuthubutu ule mwezi, fi haki man, katika haki ya mtu ambaye kwamba lam yara, hakuona, biadli shahada, ukathubutu kwa adli shahada. Kuna adlu shahada na kuna adlu riwaya, mbili hizi. Na tofauti baina adlu riwaya na adlu shahada kwamba adlu riwaya aweza kuingia mtumwa, mwanamke wanaingia katika adlu riwaya, lakini adlu shahada mtumwa haingii wala mwanamke haingii. Ndio tofauti hizi mbili. Sasa adlu shahada ni mtu ambaye kwamba mtu mwema ambaye kwamba shahada yake huwa ni adil. Kwa sababu gani? Hakufanya jambo madhambi makubwa, wala hakakamae katika madhambi madogo, haendelei katika madhambi madogo, na toa zake ni nyingi kuliko maasi yake, na akawa ni mwanamume ambaye kwamba ni mngwana, ambaye kwamba ni rashidi, mwenye murua, fahamu, na sharti ni zinginezo. Sasa hizo baadhi ya sharti za nini za mtu ambaye kwamba nini ni adlu shahada. Sasa adlu shahada kuta nini? Lazima mngwana, lazima ni mwanamume, lazima ni mtu mzuri ambaye kwamba toa zake hushinda nini maasi yake. Ama adlu riwaya aweza ingia mwanamke, aweza ingia nini mtumwa, hao katika nini adlu riwaya. Sasa hii ya tatu, jambo la tatu, kwamba mtu hakuona mwezi, lakini mwezi umethubutu kwa kadhi, kwa mtu ambaye kwamba ushahada wake ni yeye katika wale ambao kwamba adlu shahada, uadilifu wa nini wa shahada. Sasa mtu ambaye kwamba ni adlu shahada akaenda kwa kadhi akashuhudia kwamba ameona mwezi, ukathubutu mwezi kwa kadhi, kadhi akatangaza, basi lazima watu wafunge. Sasa utakuta kwamba wewe hukuona mwezi, lakini mwezi umethubutu kwa sababu ya ule adlu shahada, ameuona akathubutisha kwa nini? Kwa kadhi, kwa ameona mwezi. Yule wa kwanza, yule wa tatu tumesema ni mtu ambaye ameuona. Wewe umeuona mwezi, lazima ufunge, hata kama wewe si adli shahada, lazima ufunge. Hukuona mwezi, adlu shahada ameuona, akatushuhudisha kwa kadhi kama ameuona, ukasikia ukathubutu kwa kadhi kwa adli shahada, lazima wewe ufunge. Warabi'uha, ya nne, biikhbari adli riwaya, kwa kutoa habari mtu ambaye kwamba ni mwadilifu wa riwaya, si adli shahada.
Na adli riwaya tumesema nini? Huingia mwanamke, huingia mtumwa. Mauthuqin bihi, mwenye kuaminiwa kwa habari hizi. Yani si mtu kusema urongo katika habari hizi za somo na nini. Sasa akitoa habari, akikupa habari bana, nimeona mwezi mimi bana, na ni mtu ambaye kuaminiwa kwa habari hizi, basi itakupaswa funge mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa sawa, wakaa fil qalbi, mituka katika moyo, imeingia katika moyo, sidkuhu, kwamba ni mkweli amla au si kweli. Yani sasa umwamini usimwamini, madamu yeye ni mtu ambaye kwamba kwa habari hizi hadanganyi, huaminiwa kwa habari hizi, akakwambia mimi nimeona mwezi, basi lazima utafunga. Au ghairi mawthuqin bihi, au akatoa habari mtu ambaye kwamba ni adil riwaya, lakini haaminiwi kwa habari hizi, ni mtu ambaye sio urongo, basi pia itakupasa ufunge. In waqa'a fil qalbi, ikituka katika moyo wako, sidku, kwamba ni mkweli. Yani mtu adil riwaya lakini si mawthuq kwa habari hizi, haaminiwi kwa habari hizi, akakwambia bana, mimi nimeona mwezi, wewe ukamwamini, basi lazima ufunge. Hukumwamini, si lazima kufunga. Sasa adil riwaya hapa amegawanywa na mbili. Kuna adil riwaya ambaye kwamba aaminiwa kwa habari hizi, na kuna adil riwaya ambaye kwamba haaminiwi kwa habari hizi. Yule ambaye kwamba aaminiwa kwa habari hizi, sawa sawa umwamini usimwamini, lazima utafunga. Yule ambaye kwamba haaminiwi kwa habari hizi, ukimwamini lazima ufunge, ukihukumwamini si lazima kufunga. Wa khamisuha, ya tano yake, bidhanni dukhuli Ramadhana, kwa kudhania kuingia mwezi wa Ramadhani, bil ijtihadi, kwa kujitahidi. Lakini hino fi man ishtaba alayhi dhalik, kwa yule ambaye kwamba limemdangamanikia yeye hilo, imemtatikizikia yeye hilo, hajui. Ni mtu amefungwa mathalan jela, giza, ambapo kwamba hajui mtana, hajui usiku, hajui kwa tarehe ngapi, hajui. Na jela kama hizi ziko. Sasa mtu kama ni Muislamu amefungwa jela zile, waliyadhu billah, lazima afunge mwezi wa Ramadhani. Hawezi pita Ramadhani aweza kufunga bila kufunga. Tayeb, lakini atajua vipi kwamba Ramadhani imekuja? Atajitahidi. Atajitahidi, ikipita dhana yake kwamba kesho Ramadhani, basi lazima aanze kufunga. Atafunga mwezi mzima. Sasa amefunga mwezi mzima, ametoka, ikawa kweli Ramadhani, basi amepata. Ikiwa la, alipofunga ilikuwa Ramadhani ishapita, itakuwa ni qadha. La, amefunga kabla Ramadhani, ametoka na Ramadhani kesho, itakuwa ni sunna. Kwa namna yote somo yake sahihi. Sasa ikiwa imepata Ramadhani itakuwa ni ada. Alifunga baada ya Ramadhani itakuwa ni qadha. Amefunga kabla Ramadhani, baadaye akatoka Ramadhani bado, kumbe itakuwa ni sunna ile. Sasa haya ndio mambo matano ambayo kwamba likipatikana moja katika mambo matano, basi Ramadhani itakuwa imewajibika. Na tumesema ya kwanza kwamba Shaabani ikishakamilika 30 lazima siku ya pili watu wafunge. Ya pili, mtu akiona mwezi basi lazima afunge katika haki ya nafsi yake, hata kama ni mtu ambaye kwamba ni fasik, madamu ameona lazima afunge. Ya tatu, umethubutu mwezi kwa kadhi, kwa mtu ambaye kwamba ni adli shahada, basi watu lazima afunge. Ya nne, umetoa habari mtu ambaye kwamba ni adli riwaya, mwadilifu wa riwaya ile ya habari ile. Hapo tangalia, ikiwa aaminiwa kwa habari hizi lazima utafunga. Ikiwa haaminiwi ukamwamini lazima ufunge. Ikiwa haaminiwi na wewe hukumwamini si lazima kufunga. Ya tano ni kwa kujitahidi, ukadhania kwamba Ramadhani kesho, basi hapo lazima nini utafunga. Lakini hino inamhusu mtu ambaye kwamba imemtatikizia ile, limemdangamanikia lile, hajui, yuko sehemu ambayo kwamba hakuna Islam, pengine sehemu ambayo kwamba amefungwa sehemu giza, hajui iko siku gani wala nini, lazima ajitahidi. Akijitahidi akipata Ramadhani fa ahla, itakuwa sawa sawa. Tayeb, amejitahidi akafunga baada ya Ramadhani itakuwa ni qadha. Amejitahidi akafunga kabla Ramadhani itakuwa ni sunna. Wallahu a'lam.